Kosa kaela ni hata mwayo unakuwa mtamu. Ah, Bwana Senga.
Vipi bwana?
Ah, salamu. Naona ulikuwa unanyatia bwana, nyati nyati.
Nikaona huyu jamaa ameweka posi za nguvu, nikasema nisimharibie, niingie tu ni msurprise.
Niko kwenye kaofisi kangu bwana.
Hiyo ofisi hii ya siku nyingi na imesaidia sana hii kwenye mtaa wetu na nani maendeleo ya huku.
Sana nalea watoto.
Umetufanya kiunganishi.
Yani na kama kajumba kako kale kamenisaidia kale nimenunua kiwanja kupitia kajumba kako.
Connection.
Karibu karibu bwana. Karibu.
Bwana.
Geuza hivi viti vyetu hivi bwana, unajua sisi madalali ni kama vile yani sijui watu wa madini. Ukipata kahera unaona mambo mengi unasahau hata kununua viti vya ofisi bwana.
Kama fundi wa seremala anatengeneza makabati, anatengeneza mafriji. Samahani.
Mapiliji.
Nani hapo kwake ni Kigoda.
Nguo fundi kabati nguo kaeka kwenye nani plastiki. Niambie mzee wangu.
Bwana tupo, nikasema mwenzangu huyu nimpitie pitie.
Bwana.
Sasa nani
Naona unafuta. Yaani wewe bwana, yani Yanga inakukereketa rohoni yako.
unajua huku mwaka wa kutesa na kutesana. Wewe unaona sasa mwaka maisha
Senga unapenda. Yaani wewe unapovaa kaguo kako lazima karangi kanjano kidogo kawepo kuipenda Yanga hiyo kupitiliza sasa.
yani unajua zamani kuna nesi kwa stress, sasa hivi stress kwisha.
Hadi moko umepaka rangi ya Yanga. Sasa hivi una kikosi.
Maka nimepata antibiotic.
Sasa hivi una kakikosi.
Bwana kako vizuri kakikoti kama angamizi.
Kakikosi kapi. Ay.
Ila na wasiwasi wanaweza katuchukulia sheria, maana tumesajili mpaka tumesitisha sheria.
Kale. Hakuna.
Maana ni hatari, silaha za nyuklia.
Yaani kama gari pale umejaza mpaka umepitiliza. Huko mbele ilikupa kocha kupanga anaumia, huko nyuma kupanga wachezaji anaumia. Kayanga kamesheni hivi.
Hati kwa matarafiki wale wa mjini. Sasa bwana, nikaona tarehe zinazidi kusogelea, naona kimya.
Vipi bwana? Bwana. Kwani pale kwako pana kazi pale?
Basi kuna nini hivi ni sikukuambia kiumba kila kingine.
Kuna kachumba pale. Kuja niambia mimi nakupa kanjaa hapa bwana.
Nilijua tu nitampata, nikamtuma kijana. Mama yake ne kamtuma tena. Kijana si akasahau tena.
Yaani
Kuna kiumba tena safi.
juzi tukapita hapa jamaa mmoja hapa alikuwa anatafuta kachumba.
Huyo aliyekuwemo amehama. Amehamia mkoa mwingine, kapata kibarua huko kwenye barabara.
Kwa hiyo kiko chumba kimoja au chumba na kasebule?
Kimoja. Chumba na kasebule.
Chumba na kasebule. Bei ile ile 70 70.
Ile.
140,000 hapo.
Na 40.
Hapo nina kwangu 140,000. Basi hiyo ako kameisha hapo.
Ila sasa bana, safari. Usije ukaniletea kama yule nani. Mwingine yule kumbe nganga.
Nani? Sasa una
Sasa unaniletea nganga kila siku nasikia mimi sasa hapo ndo mimi ulikileta Paulo.
yule mpangaji wafikiri hapa wakija wanakujaga na vyeti vya kazi. Hapa wanakuja kama raia. Alafu isitoshe kama kajitu kamekuwa nimeleta mganga, ndio kafaida kwako kinga ya nyumba.
Thubutu
Mwanga asogei hapo.
ela mlikiangani kwamba nani kikiomikio ni yule jirani yako kwa kushoto. Wewe uliwahi kosa jirani kushoto? Unaanza atakuwa nani?
Yule mganga kweli au nimwambie akutena?
Tuheshimiane mambo yako mimi simo.
Haya. Basi aje tena mganga pale.
Sitaki.
Yule yule anatosha.
Tena bora hata huyo.
Tena hapa asafari na huyu umeleta nganga. Sasa huyu mwingine huyu mhuni anafuta bangi.
Anavutia mule ndani.
Anafuta. Yaani alivyo haeleweki. Ameingia saa ngapi? Ameondoka saa ngapi? Mchana umuni. Usiku napo uende karudi saa ngapi?
Kale kasera kale kabuni lakini sikanalipa kodi.
Kodi napo analipa lakini unkwara mwingi.
kwa manake
Unkwara wonse unasasa oya. Taratibu. Unajua mambo sijui nini. Analetea Kiswahili chake huni kihuni. Maoni mtu wa nani?
Anakupanga.
Nani panga?
Ila pia ushukuru Mungu, unajua kuna kanyumba kengine wapangaji hawaendi. Wewe kwako pale wanakimbilia hivi. Ukiwaambia tu kwa mzee Senga, hivi. Unaona kuna nyumba nyingine wapangaji hawataki kabisa. Hata kama mtera yupo pale lakini kanyumba kamejaa, unaonekana unaheshima, unaishi nao vizuri. Kwa hiyo kuna kachumba na kasebule.
Alafu hali ya hewa yenyewe imekaa vibaya vibaya, kwa ungefanya mipango mambo yaende haraka haraka, ila umakini sasa wa kuniletea kidogo, wawe na KTS kwenye akili.
Basi hakuna Hakuna kashida.
na kipato. Sio wale tena na unga unga tena na kuteta kwa jinsi yako nani.
Basi hakuna kashida bwana Senga. Mimi leo hapa nitajitahidi hadi jioni kwa sababu mimi mwenyewe kahari kangu sio kazuri. Kahari kangu sio kazuri, nimekopa mihogo pale ya jero, nimekuja maskani hapa.
Majani yanakwenda. Hayo, yani hiyo muhogo ndio safi inaitwa pati ndefu. Ikitoka huku mwanzoni kwa Dickson Job na inaenda moja kwa moja
mpaka kwa Musonda.
Soda.
Hamna lolote, unaleta uyanga hapa sasa. Senga bwana, wewe unapenda sana kayanga kako. Haya kaka.
Asante sana.
Haya, karibu sana bwana. Kadiri hapo. Kachumba na kasebule. Laki na 40 kamwezi kamoja kote kakwangu. Kaka. Ulishapata kale kachumba? Ulipata. Nilipata sehemu nzuri kweli, yani unaingia na kagari kako kama kapikipiki kanakuja hadi mlangoni, ukimbizani na kajitu hata urudi saa 8. Kwa mzee Senga pale kuna kajitu kameama jana. Kamemaliza kibanda chake mpigi kwa majogo. Haya. Nilipita jana. Lakini kale kanahitaji na choo humo humo, yani kajisaidie ndani kwa ndani. Dalali. Bwana nina kachumba na kasebule hapa. Anafanya laki laki. Kachumba na kasebule. Kwa mzee Senga. Wewe ukipata kamuteja, nisitue kwenye kanamba kangu, mimi